Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na swala la usajili. Tukiangalia ligi inaelekea mwishoni na Simba tayari wameshaanza kufanya maongezi ama wameshaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wamemaliza mikataba katika vilabu hapa Afrika. Ifahamike Simba malengo ya msimu ujao ni kufanya vizuri zaidi ya walivyofanya msimu huu. Tunaona Simba msimu huu walishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, waliweza kufanya vizuri sana. Lakini ifahamike Simba kupitia kwa kocha Didier Gomes Da Rosa wameweza kuthibitisha na kusema kwamba watafanya usajili wa wachezaji watano tu, na wachezaji hao watakuwa katika sehemu tatu tofauti tofauti. Watakuwa katika sehemu ya mabeki, sehemu ya kiungo na sehemu ya mshambuliaji. Ifahamike Simba wanataka kufanya usajili katika sehemu ya kiungo, basi watatafuta kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo kwa maana kwamba hapo itahitajika wachezaji wawili. Na safu ya ushambuliaji Simba wanataka kufanya kusajili mshambuliaji mmoja, huku Simba wao wenyewe wamepanga kusajili beki wawili, kwa maana kwamba beki wa katikati ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya Joash Onyango na Pascal Wawa, beki ambaye atakuwa ni mrefu, mwenye uwezo wa kuruka mipira ya vichwa, mwenye uwezo wa kuweza kuzuia mipira yoyote ile ambayo itapigwa kwa ajili ya Simba kuweza kujidefend. Lakini kwa upande mwingine Simba wanataka kusajili beki namba 3 kwa ajili ya kwenda kusaidiana na beki anayefahamika kwa jina la Zimbwe Jiyara Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa turudi siku ya leo, tutaenda kuambia majina ya washambuliaji wanne ambao wameweza kuingia katika rada za usajili za Simba Sports Club. Ifahamike Simba ni miongoni mwa timu tishio barani Afrika, lakini Didier Gomes Da Rosa mastreka wake aliyokuwa nao bado anahitaji kupata striker wengine ambao watakuja kusaidiana na Meddie Kagere, kuja kusaidiana na mchezaji John Bocco, Rafael Adebayo, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wamedhamiria kufanya usajili wa washambuliaji ambao watakuja kuongeza changamoto katika nafasi ya kugombea namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike hii ndiyo listi ama orodha ya washambuliaji wanne ambao mpaka sasa wameweza kuingia katika rada za Simba Sports Club, na Simba wanaamini kwamba wakimpata mshambuliaji mmoja kutoka katika listi hii basi watafanya vizuri sana. Mshambuliaji wa kwanza ni mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Jean Makusu Mundele. Jean Makusu Mundele ni mchezaji ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya AS Vita ya nchini Kongo, na baada ya hapo aliweza kujiunga na Orlando Pirates ya South Africa, lakini mabosi wa Orlando hawajaweza kufurahishwa na kiwango chake. Na ifahamike Jean Makusu Mundele tayari ameshaanza kufanya mazungumzo na Simba Sports Club kwa ajili ya kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukimwangalia mchezaji ambaye ana umri mdogo lakini ana CV kubwa, alishia kucheza Standard Liège ya kule nchini Ubelgiji. Lakini kwa upande mwingine Simba wanaamini wakimpata mchezaji huyu ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Jean Makusu Mundele naye ni striker wa kwanza anayehusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa Kongo. Lakini striker wa pili ambaye Simba wanahusishwa kumsajili ni striker anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Kwa sasa Walter Bwalya anacheza klabu ya soka ya Al Ahly, lakini Al Ahly wamepanga kumpiga bei striker huyu, na wakala wake ameweza kuthibitisha kwamba amepokea taarifa kwamba Simba wanahitaji huduma ya striker huyu, lakini cha msingi tu ni fedha ambazo Simba watatumia kumsajili. Ukiangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa Walter Bwalya, na ni mchezaji ambaye ana CV kubwa sana katika nchi ya Kongo, akiwa ni raia wa Kongo. Tunaona alishawahi kucheza klabu ya soka ya Nkana ya Zambia, na kwa upande mwingine sasa Simba wanahusishwa kumsajili Walter Bwalya kama kuja kuwa mshambuliaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ambaye mpaka sasa taarifa zinathibitisha na kusema kwamba kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa ameweza kufanya mazungumzo naye ni Kadima Kabangu. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza timu ya soka ya DC Motema Pembe na mkataba wake umemalizika, na sasa Simba wanahusishwa kumsajili mchezaji huyu ambaye kwa sasa amekamata nafasi ya tatu kwa kuwa mfungaji bora katika ligi ya Kongo akiwa na mabao 13. Kadima Kabangu kwa upande wake naye amethibitisha na kusema kwamba iwapo Simba wanahitaji huduma yake basi yuko tayari kwenda kutoa huduma na atafanya vizuri akiwa na Simba Sports Club, kwa sababu anaamini kuna viungo wazuri kama Chama, Bwalya na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Kwa hiyo anaamini kwamba atafanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyo ni Kadima Kabangu. Lakini striker wa mwisho wa nne ni striker anayefahamika kwa jina la Moses Phiri. Huyu Moses Phiri ni raia wa Zambia na ifahamike huyu ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Zambia, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Zanaco. Ifahamike mchezaji huyu kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na Simba wameelekeza nguvu zake zote kuhakikisha kwamba wanampata striker huyu ambaye ameonyesha mapenzi ya kuvaa jezi ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameweza kufanya mapinduzi na wanataka kusajili wachezaji hao wanne mastriker, lakini katika mastriker wanne Simba watamchagua mstriker mmoja ambaye atakwenda kusaidiana na Meddie Kagere, bila kumsahau John Bocco na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako kati ya Jean Makusu Mandele, Walter Bwalya, Kadi Makabango na Moses Phiri, nani anastahili kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Dondosha maoni yako katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.